Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ndugu zangu wapendwa, napenda niseme nanyi mchana wa leo kwamba jambo lolote lililokuumiza, jambo lolote ambalo limefadhaisha moyo wako, inawezekana ndugu zako kazini kwako, biashara unayofanya, vimekuwa sababu ya maumivu makubwa sana kwenye moyo wako. Nataka nikutie moyo, usikate tamaa, mkabidhi Bwana jambo hilo, liombee kwa maombi, kabidhi Bwana, samehe wale maadui ambao waliinuka na wakusemea haya walioyasema. Mwangalie Mungu kwa ushindi, na Bwana wa mbingu na nchi atasimama na wewe na kukusaidia. Lakini ili ushinde kutoka mahali ulipo, fuata maelekezo, fuata ramani ya Mungu ambayo amesema jinsi utakavyotoka mahali hapo. Kama amekwambia wasamehe, chukua hatua ya kuwasamehe. Kama amekwambia achana nao, chukua hatua, achana nao. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayejua mahali ulipo, pito unalolipitia na nini kiko mbele yako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno yako mengi, kwa maana ya wamekusema vibaya, wamekutendea vibaya kwa kiwango hicho cha kufadhaisha moyo wako, hata huoni tena kama hawa ni ndugu zako, hata huoni tena kama hawa ni partners katika biashara yako, hata huoni tena kama hawa ni watu wa kusimama nao. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, Mungu yuko tayari kukusaidia. Na ataanzia wapi? Kubali kusamehe, kubali kuachilia. Habari hizi umezitaka mwenyewe, ulipouliza wamekuambia, wengine wameweka na chumvi humo ndani. Sasa unabebaje jambo hili? Likabidhi kwa Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kulia umelia sana, kuomboleza umeomboleza sana, kama ni kujuta na viapo umeshavisema vingi. Naomba nikutie moyo mtu wa Mungu, huna haja ya kukaa katika viapo hivyo, huna haja ya kukaa katika maombolezo hayo. Mwambie Bwana Yesu, hili nalo naomba ulichukue. Hawa ni ndugu zangu, hawa ni marafiki zangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni ndugu yangu, hawa ni watoto wangu mwenyewe, hawa ni jamaa zangu wa karibu, lakini wamelileta jambo hili, mimi siliwezi, ninalikabidhi kwako, na Bwana atakusaidia. Hebu naomba Zaburi ya 120, Zaburi ya 120 ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 120 ule mstari wa kwanza. Tuone jinsi ambavyo Zaburi hii inasema. Zaburi ya 120 ule mstari wa kwanza anasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Kama kuna mtu aliwindwa, kama kuna mtu alitafutwa, kama kuna mtu maisha yake yalikuwa yametolewa kama rehani, yani afe saa yoyote, ni Daudi. Lakini alipomkabidhi Bwana mambo yake, Bwana alipigana naye, Bwana alipigana upande wake. Hebu naomba ule mstari wa mwisho katika Zaburi hiyo, ule mstari wa mwisho pale chini, mstari wa mwisho kabisa pale chini, anasema hivi, ule mstari wa 7, mimi ni wa amani, mimi ni wa amani. Yani wewe kama wewe ungetamani kuona ndugu zako wanafanikiwa, ungetamani kuona kwamba ndugu zako wako salama, ile baraka nzuri Mungu aliyokupa na wao waipate. Lakini kinyume chake, ukiangalia pale chini, wamegeuza yale matendo mema ya utu wako wa kuwasaidia kuwa ni mahali pa kukuangamiza na kukuharibia. Yakabidhi kwa Mungu leo. Bwana, najua mahali unapopitia. Bwana, najua tabu ulionayo, lakini naomba usilibebe mwenyewe, litakuletea vidonda vya tumbo, na inawezekana unasumbuka leo. Naomba kuanzia sasa Bwana kusamehe, na leo achilia jambo hili, mwambie Yesu, nisaidie. Hawa ni ndugu zangu, hawa ni watoto wangu, hawa ni wafanyakazi wenzangu, hawa ni wafanyabiashara wenzangu, lakini wameniliza kwa kiasi hiki. Naomba nianze na wewe, nitengeneze upya, nibebe Bwana Yesu. Yesu atakutengeneza leo, atakufanyia kitu kipya sasa na kukupa hatua nzuri ya ushindi, ili mradi tu yakabidhi mambo yale mikononi mwa Bwana. Ukiyabeba mwenyewe yatakuumiza. Huna sababu ya kubeba mzigo huo.
Unao sababu ya kukabidhi mikononi mwa Bwana, kwa sababu jambo hili linatuhusu sote. Ni kuombe sasa, ile simu yako beba mkononi, kale kapochi kama kana mama mia mia mengi mengi, njoo nako, wote tuje hapa mbele tumwambie Bwana nisaidie. Haleluya, haleluya. Njoo tu hapa mbele, wote tuje hapa mbele tumwambie Bwana atusaidie. Haleluya, haleluya. Oh, thank you Jesus. Njoo naomba, njoo naomba, njoo naomba katika jina la Yesu. Bwana kutane na kilio chako. Bwana kutane na haja yako. Najua umeteseka sana. Kama ni kuomboleza, kama Nehemia alivyoomboleza elimu yake, aliombolezea elimu ya, umeombolezea elimu yako, umeombolezea mtaji wako, umeombolezea wazazi wako, umeombolezea wazazi, ndugu, mara jamaa zako, marafiki zako. Maombolezo makuu umeyafanya. Naomba leo Mungu wa mianga abadilishe kibao, atengeneze upya, atengeneze njia mbele yako, afanyize njia mbele yako, afanyize mpenyo mbele yako, akupe neema katika jina la Yesu. Aushike sasa mkono wako kwa namna isiyo ya kawaida, akutendee jambo jipya, jambo jema mbele yako. Mtumishi wa Mungu Nehemia akasema, Bwana nipe neema, Bwana nipe kibali. Nataka nikwambie leo, hujakatwa mikono, hujakatwa wewe mikono bado. Hata kama mikono kwa namna moja au nyingine haiwezi tena kufanya ile kazi kama ulivyofanya zamani, bado Mungu ni mtetezi, bado Mungu ni mponyaji. Biblia inasema atafanya njia mahali pasipo na njia, atatengeneza namna ya kukutoa hapo ulipotoka. Mtaji wako umeshuka mpaka sifuri. Ukiulizwa umeenda wapi, ni wale watu uliowaamini, wale watu ambao mlikubaliana nao, wale watu ambao waliahidi watakusaidia, leo wamekuwa ndio wafilisi namba moja. Rika sada bibi kasaria rea sopo papa kasika. Naomba Bwana wa mianga akumbuke kilio chako. Naomba Bwana wa mianga akumbuke teso lako. Naomba Bwana wa mianga akubebe leo kwenye ile mikono yake yenye nguvu, akutoe mahali ulipo sasa, akutengenezee ua, uzio mpya wa usalama, wa ulinzi, akurudishie afya yako iliyoliwa, iliyoharibiwa na yule mwovu, kwa sababu ya taarifa na habari hii ambayo umeipokea kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalileta kanisa lako asubuhi ya leo. Ninamleta baba huyu na mama huyu, vijana hawa wa kike na wa kiume mbele ya madhabahu yako. Wewe Mungu uonaye moyo, wewe Mungu unayetujua, wewe Mungu unayetufahamu, umeleta ujumbe huu kwetu kwa habari ya kukabiliana na habari mbaya tunazokutana nazo kwenye maisha. Baba, kila kona ya maisha ya watu wako kuna jambo limejeruhi, kuna jambo limeumiza, kuna jambo limetesa, kuna jambo linafukuta, kuna jambo linatokota mahali. Katika jina la Yesu, neema yako Mwenyezi ishuke leo juu ya mama huyu, ishuke leo juu ya baba huyu, ishuke leo juu ya watoto hawa, juu ya hii familia, juu ya hii kampuni, juu ya hawa watu Bwana, wauone mkono wako katika maisha yao. Baba yangu, umesema katika neno lako, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mioyo yetu Mungu wetu iko mbele ya madhabahu mchana wa leo. Tunalia mbele zako, tusaidie, tushike mkono, tuinue Bwana, tutetee, ukatuvushe kwa mkono wako Kristo Yesu uliyeshinda. Naomba weka mkono wako mahali moyo wako ulipo sasa. Tafadhali weka mkono wako mahali moyo wako ulipo. Sema pamoja nami maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mali yako. Kwa damu yako takatifu umeninunua, umefuta makosa yangu. Mimi ni mali yako. Ninakushukuru kwa ile kazi kuu ulioifanya pale msalabani. Leo Baba yangu, ninanyenyekea mbele zako. Ninaomba unishike mkono, unitoe mahali nilipo, uniketishe mahali salama, ili wale watesi wangu, lile anguko langu, lile anguko langu kisiwe tena kicheko mbele ya adui zangu, lakini Baba wakauone wema wako. Umeniinua, umeniketisha mahali palipo salama, maana wewe ni Bwana wangu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniponya. Ninaikabidhi jamaa yangu na familia yangu na shughuli nifanyazo mikononi mwako. Kwa neno hili Kwa neno hili uniponye, nitakuishia, nitakutumikia sawa sawa na neno lako. Hebu omba kitu mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu, hekima yako yatosha, uaminifu wako watosha, baraka yako yatosha. Wewe ni Bwana, shika mkono wa watu wako. Rika sapa rika sokoria bia soko bibi bibi kasia shinda robo baba bakasia ramba robo biba bakasika ramba robo kasia shoka raba sikilia. Baba wa utukufu, watu wako waone ushindi, watu wako waone faraja, watu wako waone amani, na mkono wako wenye nguvu washike na kuwatunza. Rindi ribikasaya rombo rikasia riba robo baba bakasika ra shobi bibikasia. Katika jina la Yesu, wajalie afya, wajalie uzima, yale magonjwa yaliyoletwa na pito hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya shambulio, magonjwa yaliyoletwa na pito hili, ondoka katika maisha ya mtu huyu, ondoka katika jina la Yesu, ondoka katika jina la Yesu. Hutakamata tena maisha ya mtu huyu. Baba wa milele, rejesha baraka na wema wako katika maisha ya mtu huyu tangu sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Msalaba, msalaba, umuni na sifa, hata nitapumzika mahali para. Msalaba, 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 kweli umuni na sifa, hata nitapumzika mahali para. Naomba lile jambo lililokutesa sana moyo wako usilibebe tena, likabidhi kwa Yesu. Wasamehe wale watu, hata kama ni wazazi wako, wadogo zako, bosi wako, ndugu zako, wasamehe. Anza sasa na Bwana. Naomba liachilie jambo hilo. Umelitesa kwa siku nyingi, limekutesa kwa siku nyingi, liachilie tangu leo, na Bwana asimame na wewe kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Naomba tuketi. Karibu na msalaba wa mwana wa Mungu, nitatembea na alimtukuza. Msalaba, msalaba, mimi na sifa, hata nitapumzika mahali para. Tumpe Yesu makofi ya shukrani ya mchana wa leo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Ria soria riba kasia. Hallelujah. Huna sababu ya kufa kwa sababu ya jambo hilo tena. Huna sababu ya kubeba mzigo huo tena. Yesu anatosha. Alibeba kwa ajili yako. Yakabidhi hapo. Yakabidhi. Hata kama watasema, Waswahili walisema neno hili, naomba nirudie tena, nilisema asubuhi. Watasema mchana, usiku watafanya nini? Wacha waseme, ni mafuta hayo. It's just a paraffin, ni mafuta yanakufanya uendelee kung'aa. Na watajua kabisa hauko mwenyewe, uko pamoja na nani? Na Yesu. Jamani, hallelujah.
Na Yesu hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Usiruhusu haya madudu yakae kwako, wala usiwe na lile swali, kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Usikumbuke tena ile pesa uliyoitumia kuwasogeza hapo alipofika. Just forget about it. Mungu atakupa mwanzo mpya. Mungu atakupa hatua mpya. Atakutokea kwa namna ya ajabu. Endelea kumwamini. Maadamu wewe ni uko hai, yani wewe ni mzima, mikono yako ipo, you will do it. Utatoka salama na Bwana atakusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yetu ya leo ziko sehemu mbili, zile za kawaida ambazo tunazijua, lakini leo tunategemeza wamishonari walio nje ya nchi yetu. Ni kuombe, tafuta sadaka nzuri nzuri tu, peka kwenye hicho kikapu cha umishonari, tuwasaidie wale wenzetu waihubiri Injili katika nchi ile kwa niaba yetu, na mwana wa Mungu atabariki sadaka yako. Na zile sadaka nyingine ambazo ni za kawaida, bado leta sadaka nzuri. Ni kupitia sadaka Mungu anafanya kitu kwenye maisha yetu. Jamani, haleluya. Tunaweza tukaomba kweli, tunaweza tukasoma neno la Mungu kweli, lakini it is the offering, ni sadaka. Mungu anafanya kitu kwa kutoa kwetu.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.